Jamani, wote kwa pamoja tumsikilizeni huyu dada ambaye ana changamoto yake ambayo anapitia. Kiukweli changamoto anayopitia ni changamoto kubwa, kwa sababu kwa mujibu wake anadai kwamba yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo katika biashara zake anakutana na wateja wengi, lakini miongoni mwa hao wateja wake huyo mteja mmoja huyo amemjengea, sijui nisemeje, sijui amejenga mazoea ya aina gani au mazoea ya kiasi gani, kiasi kwamba mpaka huyo mteja wake amekuwa ni mtu wa kumpiga, kumpora vitu vyake. Kwa mujibu wake mwenyewe anadai kwamba huyo mteja wake sio mpenzi wake, lakini sijui labda huyo mwanaume anampenda huyo dada, lakini anashindwa kumwambia. Pengine kuna vitendo ambavyo anafanya ambavyo yeye huyo mwanaume amejua labda pengine huyo mwanamke ataelewa. Amesema kwa sababu huwa anamsaidia, huwa anamchukua kwenye gari, anampeleka mwanae shule kama kuna issue yoyote, changamoto yoyote ya shuleni, na mwanae anampeleka, sijui mara kuna hivi yuko naye wote, mara sijui kuna hicho wako wote. Kwa hiyo labda yule mwanaume ameona kwamba akifanya hivyo tu pengine huyo mwanamke ataelewa somo kwamba yeye anamhitaji na anahitaji kuwa mpenzi wake. Lakini sasa imekuwa sio hivyo, huyo mwanamke anavyodai kwamba yeye hana mahusiano naye, lakini huyo mwanaume amekuwa mtu wa kumharass, yani kumpiga, kumfanyia hivi, kumfukia na nini, yani imefikia kipindi sasa mpaka anatishia uhai wake. Imefikia kipindi mpaka dada ameenda kushtaki polisi kwa sababu ya vitu ambavyo huyo bwana anafanya nini, anamfanyia. Sasa msikilize mwenyewe huyo dada akiwa anaelezea tangu kufahamiana na huyo kaka na mpaka hapa sasa walipofikia, kiasi kilichofikia sasa, anaona kwamba kinatishia uhai wake. Anaona kwamba muda wowote huyu kaka anaweza akamfanyia kitu kibaya cha kumpotezea maisha.
Nikapata wateja tofauti. Kuna mkaka mmoja naye tukatokea kuzoeana. Tukazoeana kupitia kwenye biashara, nakuja, naongea, nakunywa soda, hivyo hivyo. Baadaye tukakuulizana ulizana maswali, tukakuta tulikaa wote zamani nilipokuwa wadogo, kumbe na wenyewe walikaa Oysterbay na sisi tukakaa Oysterbay, wakakaa Upanga na sisi tukakaa Upanga. Shule aliyosoma na ndio nilosoma, alafu mama yake mzazi ni alikuwa mwalimu msaidizi wa hiyo shule, japo yeye alimaliza la saba, mimi ndo naanza la kwanza. Hivyo hivyo tulikuwa tunazoeana kwenye biashara yangu, na anapokaa sio mbali. Kwa kila jioni anakuja, kila jioni anakuja, tukatokea kujuana, tunazoeana. Ni fundi garage. Siku nyingine anakuja na gari, ananipa lifti. Kuna siku mtoto wangu alichelewa kutoa ripoti shuleni, kwa hiyo tukawa nimemwomba lifti tukamfuata. Vitu kama hivyo, anaenda sehemu nampa hela, anaenda ananunua vitu ananiletea. Hivyo tukazoeana, tukazoeana. Akaanza kuniharas. Ananiharas. Kuna siku akaja, kwanza kabla ya hapo, kabla hiyo simu alishakujaga, hajawahi kuniambia labda ananihitaji au ananipenda kimapenzi au nini. Akajaga akanikuta kwenye ofisi yangu usiku, nimekaa dukani, kiduka kidogo tu kilikuwa. Nimeshika simu hivyo, naangalia hivi. Akafika, una nini? Nasikia tu mambo, unahitaji, sijui ni nini? Una shida na simu zangu. Kwa alichofika akaleta hiyo simu, toa password. Nikawa nakataa. Akasema nitakupasua sasa hivi. Nikatoa password. Nilipotoa password akashika. Sasa password yenyewe yangu nikitoa sekunde mbili imeshajirudi. Akawa amekaa pale nje. Akakaa, baadaye akaondoka nao. Nikamwambia hiyo simu mama yangu na mjomba wangu anaumwa amelazwa. Kwa hiyo mama yangu anatumia hiyo simu kunipigia, kutuma hela na kila kitu kwa ajili ya kupeleka dawa. Huyo anaondoka kama asikii. Nikawa sina jinsi. Lakini kuna dadangu alikuwepo nyumbani, kaenda akamhadisia, akasema tutampigia asubuhi, saa hizi muda umeenda. Asubuhi alipompigia akamwambia nitaileta hiyo simu kwa heshima yako. Akasema kwa nini ulete kwa heshima yangu? Kwani simu ni yako? Kwa nini ufanye hivyo? Akaileta hiyo simu. Basi lakini hapo tayari alivyokuja pale, ile nipige kile kibao cha pa wawili kama hivi tulivyokaa. Hatuna mahusiano yoyote. Ila tulikuwa tunazoeana. Hivyo kuzoeana ambao watu wa design hiyo ni nao, sio yeye tena, ninao zaidi ya hao wa kutoka mpaka outing, wa kurudi saa 7, saa 8, saa 9, ninao marafiki wa hivyo. Kuna siku akaja jioni kama saa 11:30, nimevuka upande wa pili, mimi nauza vinywaji, naitwa labda fulani, letee soda, letee hiki. Kwa hiyo nimerudi nikamkuta yuko pale nje. Akaniambia, wewe naona unajidaidai sana wewe, maneno maneno nasikia mengi. Naona hii simu ndio inakupa kiburi. Ameshaitoa, kaingia ndani, kafungua drawer kama hivi niingie saloni nifungue drawer, toa simu afu akasimama nje. Sasa pale anavyoongea vile watu wana note, majirani, ma frame tofauti.
Ikabidi nimsogeze kuna baa nyingine mbele kidogo, ili nini nimbembeleze nisiendelee kupata aibu. Ehe. Ah, una vitu gani? Wewe unajidaidai sana. Si vitu gani gani hivyo. Sasa mimi nikajiuliza, huyu mtu anaponiambia hivi, mbona mimi sio, yani nikawa sielewi, lakini simshirikishi mtu. Yani naumia yani moyoni. Nikamwambia hivi, kesho mimi tutakaa mahali tuongee. Akasema si nishakwambia tuende kwa pasta wewe. Tuende kwa pasta tusuluhishe haya mambo. Yani vitu anavyoongea mpaka nikawa sielewi. Lakini sasa mimi nakuwa mjinga kwa kuogopa kusema. Nikaenda, dadangu alikuwa amekuja, sasa hivi hayupo, ashaondoka. Nikamshirikisha dadangu, nikamwambia. Akaniambia huyu inaelekea si mtu mzima. Kwa hiyo mimi nachokushauri, hii simu ulishapoteza hela nyingi na wewe unajua. Kwa hiyo mimi nachokushauri, shika hii simu mrudishie, lakini usimrudishie hivi ana kwa ana wawili, kamkabidhie polisi. Lakini ikawa naumia, nikawaza ile yenyewe sina. Lakini akasema waza usiwaze, rudisha simu, huyu mtu atakuja kukufanyia kitu sicho. Bado tunashangaa shangaa, tunaongea kidogo, tukasikia mtu anagonga, akawa amefungua mlango, akaingia. Ni yeye kaingia, yani sura sio yake, yani kama simba. Basi mimi nikawa nimekaa pale chini, nilichofanya nilichukua tu pochi nikairusha chumbani, kwa sababu simu ilikuwa kwenye pochi, asije akashika pochi akapekua akaikuta simu. Nikarudi, lakini nilivyorudi tumekaa, mwanangu anamface kwa nyuma, mimi namface kwa mbele. Kwa hiyo mwanangu akamwona ameshika kitu kwa nyuma kama kichuma hivi kirefu refu. Sasa bado anaendelea kuniuliza simu yangu iko wapi? Mtoto akaanza kulia, we yangu, we yangu, unataka kumuua mama, unataka kumuua mama. Sasa mimi nikasielewi, unamuua mama amekukosea, we mama angu usimuue mama, mimi ndio mama yangu. Yaani ile mtoto alipolia sana, nikamchukua nikampeleka chumbani. Nikarudi mimi nikajikakamua, nilikuwa na hasira, nikamwambia unataka kuniua kwa sababu ya simu? Mimi simu sio shida sana. Wewe nakuona ueleweki eleweki wewe. Wewe unafikiri mimi ninapokuja kuja hapo dukani unafikiri nakuja kufanya nini? Mimi sina kutaka wewe. Wewe unaona ueleweki eleweki tu sijui nini nini. Naitaka simu yangu usiku leo, nikamwambia siwezi kutoka ndani saa 3 wala saa 4 kwa ajili ya kukuletea simu. Ila kesho asubuhi mguu mpaka nyumbani kwenu, kwa sababu napajua. Mpaka nyumbani kwenu nitakupa simu. Basi asubuhi mpaka polisi chukua kanipeleka pale counter, nikaandikisha maelezo. Wakampigia, wakasema atakuja sijui mchana, sijui saa ngapi, saa 8, sijui saa 9, sijui yuko wapi. Akawa amekuja hiyo kuja, akakuta ule huyo dada ambaye ni mpelelezi wetu ametoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka, nimerudi kule dukani. Niko namhadisia ona mwenye eneo, akawa anatokezea huko anakuja kwa hasira. We, simu iko wapi? Yule kaka ni baba of course. Kwani unamfanyia hivyo? Kwani kuna nini? Kwani umhala si mtu? Kaenda polisi kule kunishtaki shtaki sio kwa mwaya mwenzie huko, sio nani mwenzie huko. Mimi polisi wa pale hawezi kunifanya lolote. Pale, yani hamna atakayenifanya lolote. Twende huko, ananiambia. Yule baba akaniambia, unamwambiaje muende? Wote si mtakutana pale, kila mtu anakuja kwa njia yake. Huna ruksa kumwambia muende. Kwanza isitoshe mimi nitamleta mimi. Akawa ameondoka. Baadaye nikaingia kwenye gari, akanipeleka mpaka Mabatini. Tukafika tukakuta bado hajaja huyo dada. Kuna polisi mmoja akaniita. Yeye akajua ni mahusiano. Akataka kusuluhisha una, nikamwambia mimi kwanza labda nikukatishe kauli. Mimi sio mtu wake, sio mke wake, wala sina uhusiano naye, ila alikuwa ni mteja wangu na tunafahamiana. Lakini sasa kwa matendo anayonifanyia naona yanazidi. Nikamhadisi, akasema ah, kaka ndio anafanya hivyo. Ah, kama ni hivyo sio sawa. Hakukaa tena pale, akanyanyuka akaondoka zake. Akaenda akabadilisha akavaa uniform, tukamwona anatoka, sio anaenda kama anatoka eneo la nani. Tukaendelea kusubiri, tunamsubiri yule dada mwenye kesi yangu, akawa amekuja. Yule dada alipoingia akakaa tu kidogo, akageuka akaniita. Akaniambia, "He, ile simu hivi iko nani? Iko pale counter?" Nikamwambia ndio. Kailete. Nikaenda kaileta. Hivi hii simu tukikupa hii simu, we kaka be hauna haya. Hii simu ndio inakufanya unamfanyia mtu fujo, unamharasi, unamfanyia mambo ya ajabu, unampiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii simu tukikupa, hautamfanyia chochote, hautamfuata nyumbani kwake wala kuna biashara yake. Anabaki anacheka cheka tu pale, asemi kitu. Basi akamkabidhi ile tu, akapewa hiyo simu, mimi nikawa nanyanyuka sasa, akatoa namba yake.
Akasema akitokea lolote utanipigia. Basi nikaa nanyanyuka, akasema nikuchukulie bodaboda. Huyo huyo mtu. Mimi nikanyanyuka, sikujibu kitu, nikachukua bodaboda nikarudi dukani. Jioni jioni kama sijui saa ngapi, akaja tena dukani kulianzisha. Wewe unajisumbua hapo sasa, sio kuongea kawaida, ni matusi. Yaani kama kudhalilika kwa matusi, nishadhalilika mpaka nishazoleka. Kuanzia mori ukitembea mpaka ukienda kule ukiuliza hivi yule dada yule yule anayetukana tukana yule kila siku. Hivyo nimeshadhalilika vya kutosha. Lakini sasa nikaa sina jinsi. Nikaona matusi sasa, wacha tu watukane. Tukana katukana, akasema sasa umepata faida gani? Simu shughuli gani? Na bado mimi nimesha kunifanya lolote. Tena hapa yani ndio umejisumbua, ndio nitalianzisha sasa. Hapo kabla hatujaenda hiyo ya polisi, kabla ya simu alishakujaga, alinipiga hicho kibao, alishakujaga tena, niko na wateja wamekaa, akanipiga yani ya live, watu wamekaa nje, akanipiga mpaka nikaangukia kwenye barabara kama ya lami hiyo. Hivyo na wapo na wateja wapo na wanamjua wote, lakini mimi na wewe ipo siku tutakuja tu kuwa wote. Nikaona mtu amekuja, bado na watu nimekaa nao na wote niliokuwa nimekaa nao wanamjua pia. Kwa alichofika, alifika tu ananivuta mkono. Pap. Mimi najitahidi unajua nilivyo jamani, jamani kwani nini? Akanivuta mkono, ni kibao pap mpaka barabarani. Sasa hiyo ya pili ndio niliyoumia zaidi, kwa sababu nilivyotaka kunyanyuka kujitetea, akaja akanipiga tena kwa nyuma, nikaenda mzima. Kwa hiyo nilitoka meno na ili sikio moja alisikii, kuna sikio moja langu alisikii. Kaambia hey, tena nataka nije leo nataka nije nikununue leo. Wewe si unitaki sasa leo nakununua. Taja shilingi ngapi unataka? Taja shilingi ngapi unataka nikununue leo? Yaani hiyo ni kuongea wazi, watu wanasikia. Napata aibu lakini navumilia, nasema Mungu wangu, naumia lakini sina jinsi. Natoka dukani naenda zangu nyumbani usiku. Niko na kijana, nilimwomba, kuna pale jirani yangu kuna kijana, alafu always anakujaga sehemu anasimama yani lakini anapokaa anakuwa na face biashara yangu. Walio wateja wote muda gani nimefunga ili aweze kufuatilia. Ndio hivyo anavyofanya mpaka sasa hivi, mpaka kesho, mpaka hapa ninavyoongea sasa hivi. Kwa hiyo nikamchukua yule kijana akawa ananisindikiza. Tunakaribia barabarani Mori, na yeye akawa anatoka hivi anakuja. Kwa hiyo sasa tulichofanya, kama si anakuja hivi tuvuke, nikamwambia yule kijana tuvuke upande wa pili, tukavuka. Tulipovuka na yeye akavuka. Akaja. Yaani sasa anapokuja haji ile kikawaida, anakuja kishari. Kwa hiyo mimi nikakimbilia, kulikuwa kuna mabodaboda pale. Na mabodaboda na nani na babajaji, nikaomba msaada. Nilipoomba msaada wakasogea pale. Vipi kwani? Akawa anasogea yani, huyu mimi unamtunza huyu, mimi huyu namtunza, namsomesha huyu mimi, namsomesha mtoto wake, namlipia kodi nyumbani kwake na kwenye biashara yake, namtunza babake na mama yake kijijini, mdogo wake nampa hela. Yaani vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, nampa hela. Huko sasa anajitahidi apate face. Wale wanamzinga, vipi bro, vipi? Sasa tunajua mabajaji moja kama izunguka. Alafu bro una kisu bro, bro una kisu. Akamwambia ndio, kwani vipi? Ah, una kisu bro, hatari bro. Akasema hiki kisu nataka kumchoma. Tena sio kumchoma, nataka kumuua. Akaja bodaboda mmoja, vagi likawa vagi, anahangaika. Bodaboda mmoja akaja akanivuta hivi nguo, dada njoo. Nikamwambia kaka, sina hela hapa, sijatembea kaka, wala sihitaji hata 100. Nataka tu nikuvushe. Huyu mtu anaonekana sio sawa, asije akafanya kitu kibaya, kwa sababu anaposema hivyo anaweza akafanya kitu sio kizuri. Kweli nikaingia kwenye bodaboda, no bajaji. Akanani, akaambia hata mkimuingiza kwenye bajaji na pajua kwake, nikiamua kumguide na mguide huko huko nammaliza na nitammaliza. Bajaji pia akanipeleka mpaka nyumbani, nikafungua geti nikaingia. Basi akafika pale akaelezea, na always anachosema yeye, hata akiitwa polisi hata mahakamani, ushahidi wake kwamba alikuwa huyu ni mpenzi wangu takriban mwaka mmoja na nusu, ndio jibu lake. Lakini sasa nikawa naumia na kusikitika, hata kama ni mpenzi, matendo anayonifanyia ni mabaya, naumizwa. Kwa sababu hicho ndo kinachoniuma. Ananipiga kila akiniona, ananivizia. Yaani naishi hata mkimbizi anakuwa na vibali. Hicho ndo kinachoniuma. Tukikuita tena kwa kweli sidhani kama itakuwa ni sawa. Alafu mimi huyu na picha zake polisi akamwambia unasemaje wewe? Akasema picha zake lete basi hizo picha.
Hana. Leta hizo picha, hana. Akamwambia kaka, hakuendelea zaidi wala kumwambia kwamba, kwa sababu mimi ninavyojua kwamba unapomwambia mtu kumdhalilisha na sio sheria, hata ingekuwa ni kweli. Sasa dada wewe nenda, akifanya lolote simu yangu si ipo, nipigie. Basi kaa nimeondoka, nimerudi dukani. Usiku nataka kuondoka, nataka nipande bodaboda, ni bodaboda yangu nimeiita. Nikasogea kidogo, kumbe ile sehemu iliyosogea ndio sehemu anaokujaga, sio kama ndio sijui, ndio sehemu anaokujaga usiku anabana. Kwa hiyo nataka tu kupanda bodaboda imefika, akachomoka huko alipochomoka, akaja akataka kunivuta nguo kwenye bodaboda. Kwa hiyo ni kama Mungu tu, yule bodaboda nilimshikilia mimi kwa nguvu, huko anajitahidi, yani tunayumba tunayumba mpaka akatuachia. Kwa hiyo alivyoniachia akaanza kuporomosha matusi kama kawaida. Lakini kumbe nahangaika huko, pochi yangu ikawa imedondosha pochi, wallet, imedondosha simu. Hangaika. Kwa hiyo kiliponipa moyo, alivyotoka, alivyowekwa Segerea mwezi mmoja, nikajua labda akitoka huko basi yeye ataendelea na maisha yake na mimi nitaendelea na maisha yangu. Na kila mtu akawa anasema hivyo. Nashangaa sasa tena naanza tena. Sasa labda angeulizwa kitu gani anataka au unamtaka nini? Angeulizwa tena, sawa unasema mpenzi wako. Ni mpenzi wako mpaka sasa hivi unaye? Labda angeulizwa hilo swali. Ndio au hapana? Ajibu. Yeye kila anapoenda, mimi huyu ni mpenzi wangu. Takriban mwaka mmoja na nusu. Sasa sielewi hapo kitu gani anachokitaka, kama ni mpenzi. Kwa hiyo mpenzi na kuumizwa vinahusianaje na kudhalilishwa na matusi? Ndicho anavyonifanyia. Na ikifika usiku lazima aje sehemu yangu, kwa hiyo nisifanye kazi. Kama kuna uwezekano wa kupata msaada, kisikia, naomba unisaidie. Huyu mtu kama hata ni afya ya akili, anaweza akachekiwa afya ya akili, kama ni matatizo aangaliwe. Lakini sio kama hana afya ya akili, basi achukuliwe sheria kama wanavyochukuliwa sheria nyingine. Ameshanitesa sana kuanzia 2021 mpaka leo 2023. Mpaka hivi ninavyoongea natoka polisi.
Mpaka nakuletea taarifa hii, huyu dada alikuwa yuko polisi tena, amekwenda tena polisi. Na kama ulivyomsikia, alitegemea labda pengine huyu kaka baada ya kufungwa, baada ya kukaa jela Segerea, pengine angejirekebisha. Lakini amerudi bado anaendelea kumfanyia vitendo hivyo hivyo. Na kama ulivyomsikia hapo, anasema kama ni changamoto ya akili, kama huyo kaka ana changamoto ya akili, basi achukuliwe, ashughulikiwe hizo akili zake, ili pengine huyu msichana aweze kukaa sawa, kwa sababu anasema yeye hamuelewi, hana mahusiano naye ya kimapenzi, lakini anavyomtreat huyu, anamtreat kama vile ni mwanamke wake, yani amemmiliki na nini, kumfanyia fujo kama hivyo, kumpiga. Na hata kama mtu ni mwanamke wako, yani sio sawa, yani kumpiga mtu au kumshikia kitu au chuma au kumwambia kwamba mimi nitakufanyia hivi na hivi na hivi. Unajua mambo jinsi yanavyokwenda kidogo kidogo, haya taratibu taratibu, hivi vitu vinajenga mazoea. Mwisho wa siku huyu kaka kweli kabisa atakuja kumdhuru huyu dada. Na mimi nahisi inawezekana kabisa huyu kaka ana changamoto ya akili, inawezekana kabisa. Sasa lakini anamkwepa vipi? Eneo lake la biashara mwenyewe ameshazoeleka na wateja wake, na hapo nyumbani anapokaa ni nyumbani kwao. Labda pengine anashindwa kuhama kwa sababu yuko nyumbani kwao, hana pa kwenda au hawezi kwenda kupanga kwa sababu ya kumwogopa huyo mtu. Labda pengine anashindwa kuondoka kwenye eneo lake la biashara kwa sababu wateja wake washazoea, mwenyewe anafanya biashara hapo, anapata riziki yake shilingi 2-3, maisha yanakwenda. Lakini pamoja na yote, kwa nini ahame kwa sababu ya huyo mtu ambaye hana mahusiano naye, sio mtu wake kama anavyosema? Kwa nini huyo mtu amfanyie hivyo vitendo huyo dada, pamoja na kwamba tayari ameshachukuliwa, ameshapelekwa polisi, mahakamani, mpaka kufungwa gerezani? Lakini kwa nini huyo mtu anakuwa haelewi? Shida ni nini? Dada huyu ndo anaomba asaidiwe kwa changamoto anayoipitia kutoka kwa huyo kaka. Huyo kaka inawezekana, yani mimi nahisi, sina hakika kwa sababu sijampima, lakini inawezekana kabisa huyo jamaa ana changamoto ya akili. Inawezekana kabisa hayuko sawa. Lakini mambo haya yanafanywaje? Nyie pia humu ndani wanazengo mpo, mnaweza mkampa maoni yenu huyo dada afanyeje? Anaingia humu kati ya watu ambao wafuatiliaji wazuri sana wa Geahtv, huyu dada ambaye nani nimeenda kuzungumza naye ni mmoja wapo. Kwa hiyo na nyinyi pia mnaweza mkamshauri afanyeje, lakini kama kuna wanasheria ambao wanajua sheria zaidi, mtu kama huyu afanyeje? Achukuliwe apelekwe Muhimbili au apelekwe Mirembe akatibiwe akili, au wanaume pia wapo, mwanaume mwenzenu afanyweje? Maana vitu ambavyo wanavifanya hata havieleweki wala havisemeki. Mimi sijui yani, lakini nahisi inawezekana kawa na changamoto ya akili. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.